Eh bwana, mimi kama msanii chawa wa Diamond Platnumz, Diamond amesema anakuja kulima, na unajua tajiri akitangulia mbele, chawa nyuma. Wakati mnafikiria kumpa Diamond Platnumz ardhi, mfikirieni na chawa wake. Kiuhalisia, nimepanda hapa jukwaani kwa sababu moja tu. Afya yangu sio nzuri sana, lakini kwa heshima tuliopewa na Mkwawa Lippi, nikasema hata kama ninaumwa vipi nitafia hapa, au sio? Asante sana uongozi wa Mkwawa, asante sana Mheshimiwa Waziri Bashe, unaupiga mwingi sana hapa. Sisi vijana unatuinspire sana kwa namna unavyofanya kazi zako tangu umepewa nafasi hii ulionayo. Wakulima wanaona tofauti wa mambo yaliyokuwepo mwanzo na mambo ambayo yanafanyika this time. Mimi ni kuombe tu Mheshimiwa Waziri, endelea kuwasimamia wakulima waendelee kupata haki zao. Kuna tatizo moja, sisi wanasiasa, unajua nilikuwa diwani mzee wangu. Sisi wanasiasa siku zote sifa ya mwanasiasa ni kulala upande wa raia, ni kulala upande wa wananchi, na ndicho unachokifanya. Tunashukuru sana. Endelea kuondoa watu ambao wamekuwa wanadhulumu wafanyabiashara wa zao la tumbaku. Endelea kuwasapoti watu ambao wamekuja kununua tumbaku kwa bei ambayo itamnyanyua mkulima. Tunategemea watu kama Mkwawa, tuwapate watu kama Mkwawa zaidi ya 20 katika nchi yetu ili waweze kuwanyanyua wakulima, na tunategemea watu wa Lupa Tingatinga kwa nguvu ambayo ameiweka Mkwawa, tunategemea baada ya miaka 3 tutakuwa hatuna haja tena ya kuchukua zile hela za watu maskini wa chini zile. Tutakuwa hatuna haja kwa sababu mkulima atakuwa anapata fedha yake.